الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق وأعز المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه، أما بعد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تطهر بها قلوبنا، وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تزكي بها نفوسنا، وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تقضي بها حوائجنا، وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. صدق الله العلي العظيم. أيها الحاضرون، أوصيكم وأوصي أول نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، كما قال الله سبحانه وتعالى: ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا ذلك أمر الله أنزله إليكم. Nawahusia kwanza na kujihusia nafsi yangu kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'an, waman yattaqillah, yoyote katika nyinyi ambaye kwamba yamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaj'al lahu min amrihi yusra, Allah Subhanahu wa Ta'ala humjalia mja yule min amrihi yusra, katika yale mambo yake yakawa ya usahali. Dhalika amrullahi anzalahu ilaykum, na hii ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewateremsheni. Tusemeni alhamdulillah kwa nafasi hii ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia. Tukirudi katika aya yetu ambayo kwamba tumeanza nayo, wadhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu yenu nyinyi Waislamu. Idh kuntum a'daa, pale mlipokuwa ni maadui nyinyi kwa nyinyi ama baina yenu. Faallafa baina qulubikum, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaenda kuunganisha hizo nyoyo ambazo kwamba ilikuwa hazielewani. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatumia nafasi hii kuwafanya nyote kuwa ni Waislamu. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, na kule kukosekana dini baina yenu ambaye kwamba imekuwa ni sababu ya kuweka adawa, uadui baina yenu nyinyi, imewafanya ilikuwa kuntum ala shafa hufratin minan nar, mulikuwa juu ya ukingo wa shimo la moto. Fa anqadhakum minha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowaletea dini hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anqadhakum minha, aliwaokoa kutokamana na shimo hilo la moto ambayo kwamba ilikuwa mwalielekea. Tumeokolewa kupitia nani? Tumeokolewa kupitia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kutumilizwa kwa kwetu sisi. Allah yasema, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ewe Mtume, hatukukutumiliza sisi wewe illa rahmatan lil alamin, isipokuwa umekuja kuwa ni rahma kwa kila mmoja Ambaye kwamba yuko katika mgongo wa ardhi, ikiwemo mwanadamu na mnyama na viumbe vingine ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameviumba. Rahma hii, rahma hii ni ipi? Rahma hii tutakuja kuijua tutakapokuja kujaribu kusoma history kidogo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tutakuja kuipata rahma hii ni namna gani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameweza kuwa ni rahma kwetu sisi sote. Kijana huyu alizaliwa katika mji wa Maka kama walivyozaliwa vijana wengine katika mji ule, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwekea dhuruf saaba shwe, yani katika hali ya kukulia kwake kukafinywa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. So anakuwa katika mazingira ambayo kwamba kidogo kuna ugumu, uyatima na situation yenyewe ilivyo bila wazazi, yuwakuwa katika mji ule. Lakini cha ajabu, pamoja na kuwa hajakuwa na wazazi hawa wawili, alikuja kutokeza na tabia nyingine ya ajabu ambayo kwamba katika ule mji haujawahi onekana kutoka kwa watoto ambao kwamba wamelelewa na wazazi wote pale. Alionyesha tabia ambayo kwamba maumbile ya kipekee ambayo kwamba maumbile haya hayakuwa ni maumbile ya kufunzwa na mwanadamu wa kawaida, ila maumbile haya yalikuwa chini ya control ya kitu kingine ambacho kwamba si cha kawaida. Sasa alikuwa katika mji kama huu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kadri anapozidi kuishi na wale watu ndio kadri wale watu walikuwa wakimsoma na kushangaa tabia za yule kijana, wakimfuatilia na kutaka kujua tabia hizi wazirithi kutoka wapi, kwa sababu vijana tunaowalelea katika mji huu tabia walizonazo sizo walizonazo yeye. Sasa wakaishi na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuonekana baada ya kukuwa ni mtu sasa anaheshimika katika mujtama, walikuja kumgundua na tabia ambayo kwamba hajawahi kukutwa akizungumza urongo. Wanashangaa ni kwa namna gani hajawahi hata siku moja, kwa bahati mbaya pia kuonekana kwamba maneno aliyozungumza alikuwa ameazidisha. Kitu cha pili, wakaja kumgundua na uaminifu ambao kwamba ilikuwa si wa kawaida. Uaminifu huu anautoa wapi kijana huyu? Hakuna dini, hakuna kitabu kinachomgai, haabudu ibada za wazee wake ambao ya kwenda kuabudu masanamu. Yuwatoa wapi sifa hizi? Wakazi wa mji walikuja kumpa huyu kijana jina, wakamwita As-Sadiq Al-Amin, kwa kuwa amekusanya sifa hizi mbili nzito, wakamchagulia laqab, nickname, majina ya kubandikwa, wakamwita mkweli, kisha wakamwita na mwaminifu. Sasa likawa hili ndio jina la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika balad Makka, hivyo ndio alikuwa akiitwa. Akapata heshima kubwa kutoka katika jamii ambayo kwamba yuishi ndani, na akawa ni moja katika mtu mwenye kutegemewa katika mji huu wa Makka. Alipofikisha umri wa miaka 35 kabla nubuwa hajatumilizwa, Wakuraish walikusanyika kutoa fikra ya kuweza kufanya tajdid binai Kaaba, ile Kaaba ifanyiwe tajdid, ije ifanyiwe renovation, kwa sababu ile Kaaba tangu Nabiyullah Ibrahim kuna muda ukipita hufanyiwa mabadiliko mpaka katika yale mavazi ya ile Kaaba. Kama kipindi chake Nabiyullah Ibrahim, wengine wasema ilikuwa ni ya brown, ikaenda hivyo mpaka ilipofika kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kala ile ilibadilika, ilikuwa ni rangi nyekundu na rangi nyeupe. Khulafa walipokuja walibadilisha, ikaenda mpaka ilipofika miaka 622 kukabadilishwa hii rangi ambayo tunayo saa hii, launul aswad wal dhahabi, kukabaki hii rangi mbili ambayo kwamba ni ya gold na rangi nyeusi, ambayo mpaka leo Kaaba hii tuko mwaka 1467 kama sijakosea, 47 kama sijakosea. Kaaba hii imevishwa vazi hili na ikabaki katika heshima hii. Sasa wale Makureishi walipotaka kujenga Kaaba, wakafikiana wale maruasa wakaja, kukafanywa renovation ya Kaaba ikakamilika. Kiungo muhimu pale ilikuwa ni Hajarul Aswad, the black stone, ile jiwe jeusi ambalo kwamba ndio ilikuwa na heshima yote katika hilo jengo la Kaaba. Kukajengwa Kaaba mpaka kukamalizika. Walipomaliza kulijenga lile Kaaba, bila shaka kulikuwa na viongozi wa jamii tofauti tofauti, kabila tofauti tofauti, ambao kwamba wanaabudu ibada hizo. Kila mmoja akataka kiongozi wao awe ndio mwenye kuweka lile Hajarul Aswad ili kuwaheshimisha, ili kuwapa heshima inayotosha. Khilafu zikaanza kwa sababu kila jamii ilikuwa yatafuta ile nafasi ni namna gani wataweza kuipata ili waweze kuweka ile Hajarul Aswad makana. Kulipokuwa kulikuwa na hiyo khilafu na mijadala ikiendelea, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa ushauri, akawaambia jiwe hili tulitie katika ridhaa, nguo. Walikuwa na tabia za kuweka mishali huko. Kisha tukimaliza kuliweka, wa akhadha kullu raisin bi tarfin min arida, katika viongozi wote hawa waliohudhuria hapa wapewe nafasi ya kushika ile nguo na kuweza kuliinua lile jiwe, kisha walipeleke pale mahali ambapo kwamba ilikuwa linataka kuwekwa. Na kwa kuwa ilikuwa wanamwamini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kama jamii ilikuwa ishamkubali, likafanyika lile. Na jiwe lile lilipofikia mahala pa kuwekwa, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akhadhahu biyadihi sharif, akaiendea lile jiwe na kuambia kwamba sasa nitaliweka mimi jiwe hili mahali pake, na watu wale wakakubaliana na jiwe hilo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akhadhahu biyadihi sharifa wa wada'ahu fi makani, akalichukua jiwe lile Mtume sallallahu alaihi wasallam akaliweka pale mahali ambapo kwamba ilikuwa yatakikana pawekwe. Fala wa rabbik, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wasallimu taslima. Amwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na apa kwa nafsi ya Mola wako mlezi, la yu'minun, hawatakuwa watu ni wenye kuamini, hata yuhakimuka, mpaka wakufanye wewe Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni hakimu wao hawa, fima shajara bainahum, katika mambo ambayo kwamba wamekhtalifiana, wameshindwa kuelewana. Thumma la yajidu fi anfusihim haraja, kisha wawe ni watu ambao kwamba hawatapata tatizo wala dukuduku katika nafsi zao, mimma qadaita, kwa namna ulivyoweza kuwatatulia matatizo yale, wayusallimu taslima, na watu wale wakawa ni watu wenye kujisalimisha, haki ya kujisalimisha. Sasa hapo ilipofikia, wamempa nafasi ile na wamemtambua kiasi kubwa. Wakati mji ule kulikuwa na wazee, watu wenye kuheshimika, watu wenye ilmu na nidhamu ya mji, wakisema wanasikika, watu wenye busara, lakini wakaamua kufata araa anazozitoa yeye, kwa sababu wamekuja kumgundua na tabia ambazo si za kawaida. Hata yuhakimuka fima shajara bainahum. Ilipofikia hapa, nafasi anayoitafuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama alipomwandalia mtume pamefika hapo, ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yompa kitabu Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaambia sasa, this is the right time, enda kaongoze hawa. Anashushiwa wahi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ashakubalika katika mujtama, mazingira yamemkubali. Sasa anapopewa ile wahi Mtume sallallahu alaihi wasallam na kurudi nayo kuiongoza hii jamii, kwanza anaambiwa wandhir ashirataka alaqrabin, watu wa kwanza kuwatumia wawe ni watu wako wa nyumbani, usianze mbali, anza na hawa. Akishakukubali utakuwa na usahali wa kuweza kueleza hii jambo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakusanya watu wake na kuja kuambia, mimi nimetumilizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na nabiyun min anbiyaillahi, kwamba mimi ni mtume katika mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Walikuwa ni watu wamemzidi umri, mengine yote wamemkubalia, lakini hili la kuja kutubadilishia dini ni mapya na mageni sana kwao. Abu Lahab alishindwa kujizuia na hali ile, akamwambia tabban laka ya Muhammad, uangamivu uwe juu yako ewe Muhammad. Alihadha jama'tana, hii ndio sababu kuu ya wewe kutupotezea wakati na kutukusanya hapa ili tukae tukusikilize kwamba watoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ujumbe kwamba tufate dini utakayokuja nayo wewe. Akamwambia tabban laka ya Muhammad, akakataa kabisa. Hawajakubali isipokuwa wachache ambao kwamba walimuunga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa ni kutoka katika familia yao. Hakuvunjika Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatoka akaanza kufanya da'wa yake chini chini, polepole. Katika kufanya da'wa hii watu waligawanyika sampuli mbili, wale waliokuwa na uwezo, waliojiona kwamba maono yao yako mbali na huyu kijana wamemlelea katika mji wao, waliona kwamba huyu kijana anawapotezea wakati na hatuwezi kumwafiki katika hili analokuja nalo. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawa watu ambao kwamba ilikuwa anataka kuwabadilishia dini, dini hii wameipokea kwa ajdadi ya wazee wao. Wao wanajua miungu yao wanayo pale, miaka nenda miaka rudi, wakiingia katika Kaaba wanakuta masanamu yao, wanayaomba, wanafanya nadhiri yao na mambo yao yalikuwa yakienda, wanayaona ama wanawaona wale miungu ambao kwamba wameweka. Leo waje kuambia kwamba hawa si miungu. Wewe unaiambia hawa watu, huyo mtu amekuzidi pengine na miaka 30 mbele, si rahisi, atakuelewa vipi? Ni nini utamweleza akuelewe? So alipata wakati mgumu sana kuambia acheni hawa miungu mnayowaomba na mnaona kila siku, mumwamini Mungu asiyeonekana, dhahirul ghaib, mumwamini tu, kama kumuona hamumuoni. So mpaka mtu kumtoa ile fikra ilikuwa ni muda mwingi sana utatumika. Sasa watu wakagawanyika, wale madhuafa masakini, watu ambao kwamba uwezo wao uko chini, wakamuunga Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na wakakubali, wakasema kunayo Mungu na si hawa tunaoabudu. Na wale ambao kwamba walijiona kwamba wamefika, waliendelea na fikra walizokuwa nazo kabla. So mgawanyiko huu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliendelea nao na da'wa hii ikawa ni yenye kuendelea. Ilipofika mahali walipoona kwamba hii da'wa ina grow, ina pole pole tu, imebidi watumie fikra, kwa nini tusizuie ama tusiwapanisha hawa watu hii da'wa yao ishuke? Na hivyo walitumia nafasi ile, waliadhibiwa vibaya sana wale ambao kwamba ni madhuafa, kina Ammar na wengineo ambao tunawajua katika historia ya Sira, walidhulumika kiasi kikubwa sana. Hali hii ikiendelea na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuona hawa lan talinu qulubahum, hawa watu hawageuki, hawa hawashtuki, akaamua at least atoke nje ya mji ule kidogo, afanye da'wa kwa watu ambao kwamba si hawa ambao kwamba anaishi na wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam amchukua kijana wake Zaid ambao huwa alikuwa ni kijakazi na ni mtiifu mkubwa sana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia tutoke tuende katika mji mwingine, at least tuone kama tuweza kupata support kutoka kwa watu kama wale. Wakatoka mpaka Mtume akachagua mji wa Taif. Kwa sababu gani? Kwa sababu huu mji wanasema ilikuwa ni mji biashara imeanza kugrow, watu watoka nje kuja kufanya biashara zao pale, na umekaa ni kama mji wa kitalii kiasi fulani, kiasi watu wakija huja kama mapumziko pale. Sasa akasema hapo ndo penye kupalenga, kwa sababu kuna watu wanaingia kutoka nje, tuweze kuwapata wote kwa jumla. Alienda katika mji ule, wengine wanasema aliweza kukaa pengine takriban siku 10, lakini kabla ya siku hizi vuguvugu likaanza kwamba kuna mtu yuko hapa na iwabadilisha dini za watu. Wazee wakakusanyana wakashauriana, na ikukawa kweli, wakaulizana fikra, tumfanyeje? Kukatoka araa tofauti tofauti, na rai ambayo kwamba imechukuliwa ni kwamba huyu tukimtoa sisi kama wazee tutalaumika. Kwa nini msifanye fikra ya kutafuta sibian, watoto wadogo, wasufahau balad, na wale watu wazuka wazuka mtaani, watu ambao akili zao si sawa, tuwaamrishe waweze kuwatoa hawa. Kukakusanywa vijana na watu ambao akili zao pungwani, Wakaamua kumtoa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kutumia mawe. Sasa walipokuwa wako katika hali hii ya kumfukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yale mawe yakirushwa yalikuwa yakimpata Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huku Zaid akijitahidi sana kukinga mawe yale, mpaka wakatoka katika mji ule wakajiburuza mpaka wakafika katika shamba moja ambayo ilikuwa ni shamba la Utba. Walipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali ilimshinda kutembea, akamwambia Zaid, tupumzike hapa chini ya huu mtende. Akajiegemeza katika ule mtende, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapumzika pale. Akiwa yuko katika hali ya kupumzika, tuambiwa Jibril alishuka pamoja na malaika wa majabali, aja kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimetumwa, toa amri na itatekelezwa. Wataka waadhibiwe vipi? Huyu aliyekuwa hapa ni malaika wa majabali, na bila shaka nguvu wa malaika hawa aliyowapa Mwenyezi Mungu mwajua. Wayasalunaka anil jibali fakul yansifuha rabbi nasfa, wale waliona majabali vitu vikubwa sana, watakapouliza kuhusu majabali haya waambie yansifuha rabbi nasfa, hizi Mungu atazing'oa tu, zitaunganishwa na hakutabaki jambo. Si jambo kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa kwao. Sasa ewe Muhammad, amrisha na tutalifanya. Hawa wako baina ya jabaleni ambao zaitwa Akhshabeni, kama sijakosea majabali haya, ni kusukuma jabali hili na hili, wafinywe wabaki hapo katikati. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya kuambia maneno haya aliwaambia, la'alla Allah, huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakhruju min dhuhurihi, akatoa katika migongo wa watu hawa ambao wako hapa, dhurriya, vijana, watu yaabuduna Allah, watakuja kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala yushrikuna bihi shay'a, na watu hawa hawatakuwa ni wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaambia wapeni udhuru, target yangu si wao, nishawakosa hawa, lakini na target watakuja kuzaa viumbe hawa, na viumbe hivi watakapokuja kuvizaa basi litakuja kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. So kwa hili tuwasamehe, tu target ile kaumu inayokuja. Anbiya waliokuwa baada ya mtume, kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiwachanganya ilikuwa wanakuchanganya. Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara innaka in tadharhum yudhillu ibadak, kuangamiza walikuwa wakiangamizwa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema watakuja, itafika mahali kuna watu watatoka kutoka katika migongo ya hawa watu, na hawa watu watakuja ni wenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akiwa katika conversation hiyo na malaika, amekuja kijana ambao kijakazi katika shamba hili la Utba. Huyu ni Mnasara anaitwa Adas, kama sijakosea hili jina lake kulitamka. Akaja kuwakuta wamekaa na hali yao si nzuri, akawaletea matunda. Alipoleta tunda lile, Mtume sallallahu alaihi wasallam alilichukua na akaliuma kwa kutumia bismillah. Baada ya kusema bismillah, Adas alimshangaza sana hayo, akamwambia niko muda hapa nimeajiriwa katika mji huu, lakini wakati wa kula sijasikia hili jina likitajwa ama mfumo huu uliofanya, kwani wewe ni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, na wewe min aina ant? Yule kijana akamtaja kile kijiji ambacho ametoka. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamuuliza, amin qaryati rajulin salihin ismuhu Yunus, hii kitongoji ama kijiji unachokitaja asli yake yuaitwa Yunus, mja mwema aliyeishi katika kijiji hichi. Yule kijana akamwambia naam, ismuhu Yunus. Akamwambia hadha akhi, huyo mtu ambaye kwamba wamwamini wewe ni ndugu yangu. Innahu nabiyun, alikuwa ni nani? Ni nabii. Wa ana nabiyun ba'dahu wa ana akhirul anbiya, na mimi ni nabii ambaye kwamba nimekuja baada yake, na mimi ndio nimekuja kufunga hii nafasi ya nabii, unabii. Pale pale yule kijana akapiga shahada. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanza kupata natija yake ya kazi aliyoenda kufanya. Atifia aliyoonyesha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba yakhruju min dhuhurihim dhurriya, kutakuja kutoka watu katika migongo wa watu hawa. Hii ni atifia, ni kite, ni sikitiko, ni kuwahurumia kwamba hawa watu hasa hata wao kuna mmoja pengine baadaye atakuja kubadilika. Atifia hii baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ashajenga Ashakuwa na watu, ashafika mbali, jeshi la hali ya juu, aje tena kulionyesha katika Ghazwa Hunain, pale Waislamu walipopigana jihad wakashinda, kukapatikana ghanima zikakusanywa katika khema ambayo alikuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa ajili ya kuweza kuwagawanyia wahusika hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam yachukua ghanima zile yuwawapa mafukara na muallafatul qulub, wale watu maskini wa kwanza kuweza kusimama na yeye, hawa ndio watu kwanza aliweza kuwakumbuka. Wa muallafatul qulub, na watu ambao kwamba wameingia katika dini, wengine hata kuisilimu kwao ilikuwa ni wakati wa fathi Maka, ambao kwamba ilikuwa hawana budi, lazima waisilimu kulingana na hali ilivyokuwa. Sasa alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yuwagawa zile, akamaliza kugawa maansar, hawa ni watu ambao kwamba wamemuinua Mtume kiasi kikubwa sana. Wakati watu wamemtenga, wao walikuwa ndio nguzo muhimu ya kumuinua Mtume. Halikuwaridhisha kidogo baadhi yao hii hali, wakawa kuna maneno kidogo yanaendelea, afa Allahu an rasulihi yu'ti unasan wa yatrukuna wasufuna tatra min dimaihim. Wakawa wanaulizana, Mungu amsamehe Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya yaliyopatikana anaenda kuwapa watu ambao kwamba wengine wameingia juzi katika Uislamu. Wasuyufuna, na sisi maansar tumekuwa na yeye muda wote, tatraq min dimaihim, bado hazijakauka damu ya wale watu ambao ni aadai Islam. Habari hii ilimfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja aliifikisha. Alipoifikisha akamwambia kuna habari hii kwa Ansari inaendelea. Mtume akamuuliza, min aina anta au aina anta min haulai, uko wapi wafike ama uko kinyume naye? Akasema taban ana maa alqaum, bila shaka mimi nitakuwa na wale watu kwa sababu ndio watu wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia nikusanyie hawa watu. Wakakusanywa Ansar wote katika khema. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa khutba ya ajabu ambayo imeenda kulainisha nyoyo zao wote waliokuwa pale. Kisha baadaye akawageukia akamwambia, ya maashara al-ansar, enyi Ansar, alam takun dhullalan fahadakum Allahu bi, hamkumbuke nyinyi mlikuwa ni wapotevu, hamjui dini. Fahadakum Allahu bi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alinitumia akawageuza nyinyi mkawa wema. Alatan faaghnakum Allahu bi, mlikuwa masakini hamuna uwezo. Faaghnakum Allahu bi, Mungu akawatosheleza kupitia mimi. Mutafarriqin mutashattitin faallafakum Allahu bi, mlikuwa hamuelewani, kila mtu ana bala zake, vita haviwaishi vya kikabila. Faallafakum Allahu bi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaenda kuunganisha nyoyo zenu kupitia mimi. Ama ajabtumuni ya ayuha al-ansar, ala ajabtumuni ya ayuha al-ansar, akiuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi ya mara tatu, hamtakuwa ni wenye kunijibu ewe Ansar? Wakasema qalu bala ajabnaka ya sayyidina ya Rasulullah, tumekujibu ewe Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kweli umetutoa katika hali hii na saa hii tuko katika sharaf na mwangaza na heshima. Akasema la lau shi'tum, mkiona hamjaridhia nigeuzieni mimi kibao kwa haya niliyowaambia, niambieni. La qultum, mkiniambia la sadiqtum, la sadaqtum, mtakuwa ni wa kweli, wala suddiqtum, na watu wangeyachukulia maneno yenu mliyozungumza kwamba ni maneno ya kweli. Ataitana taridan ya Rasulullah, umefukuzwa katika mji wako wa Maka wewe Rasulullah. Fahamainaka, sisi watu wa Madina tulikupokea. Ataitana taridan, umetoka na usiku Maka wewe, niambieni na mimi nitakubali. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fahamainaka, na sisi tukafanyaje? Tukakuhami. Mukadhaban fasaddaqnaka, wamekukadhibisha miaka yote ulioishi nao, ulitukujia sisi kama mgeni, fasaddaqnaka, na sisi Tukakusadikisha, tukakubali. Aila walikukata, amami zako walikukataa kwa Uislamu. Fawasainaka, sisi tukawa mandugu zako wewe. Mkikumbuka masala ya hijra, watu walipoingia kule mji, kila mtu alimtafuta ndugu yake. Fawasainaka, so ndugu huu sisi tulikupa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, niambieni, niambieni hivyo na mimi nitakubali. Masahaba walilia sana na wakakataa kabisa kurudia yale maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiwaambia. Walipokuwa katika hali ya majonzi na kulia na kila mtu kusikitika kwa kilichotokea, akawaambia, ya ma'shara al-ansar, enyi Ansar, awajadtum fi nufusikum li ajli ri'a'atan min al-mal ta'allaftu biha qulubi aqwami muslim, imekuwaje mmekuwa madhaifu kiasi hichi? Mali hii ndogo ndogo ambayo tumeishinda katika ghazwa, ambao nimeweza kuwapa wale wasiojiweza na wale wapya katika dini. Awajadtum fi nufusikum liajli ri'a'atan min almal, imetokeaje hii? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia hawa, kisha akamwambia wakaltukum ila rasulillah, nyinyi nimewakilisha kwa dini ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, kwa sababu niko na nyinyi, nyinyi ndio nafsi yangu. Kisha akamwambia ala taradau, kama nyinyi hamuridhii, an yarjia nnas, watu hawa ambao tumewapa hizi zilizoshindwa hapa, an yarjia nnasu bishati walbairi fi buyutihim, kwamba watu hawa watakuwa ni wenye kurudi na mangamia na mafarasi zilizopatikana na baadhi ya mali wakirudi makwao. Wa antum, na nyinyi hapa, tarhiluna ila buyutikum birasulillah, hamuoni ni fahari kwenu kwamba mtakuwa mnarudi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mumemtangulia mnamrudisha kwenu, si sifa kwenu hii? Hamuridhiki kwa hii? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, fa wallahi, akawaapia, lima tanqalibuna bihi, kile ambacho kwamba mnakichukua na kurudi nacho nyumbani, khairu mimma yanqalibuna bihi, ni bora zaidi kuliko kile ambacho kwamba wanachukua na kurudi nacho nyumbani. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambia, wala tajiduna atharatan, na mutakuja kupata athari ya hii, mutakuja kupata athari ya hii. Walakin fasbiru, jaribuni kuvuta subra, hatta talqauni inda haudhi, mpaka pale mtakapokuja kunikuta, kukutana na mimi siku ya Kiyama katika haudhi yangu. Bimaana Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam huwa shafi'ul umma, kama ni shifa, watu wa kwanza kupata itakuwa ni hawa, kwa sababu ahadi aliyochukua, fasbiru, aliwaambia subirini, hata talqauni inda haudhi, mpaka mtakapokuja kukutana na mimi katika haudhi yangu, msiwe na haraka. Masahaba walilia sana na kumwomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam msamaha, tuambiwa hata ibtallat lihiyahum bidumu, mpaka kila moja ndevu zao zilikuwa zimetota kabisa kwa machozi na ile feel guilt, vile hali ambayo kwamba wameifanya, hawakuwa ni wenye kuridhia kabisa. Na hapo tunakuja kurudia aya yetu, fala warabbika la yu'minun. Mungu subhanahu wa ta'ala yuapa akimwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la yu'minuna, hawatakuwa watu ni wenye kuamini, hata yuhakimuka, mpaka wakufanye wewe ni hakimu wao, fima shajara bainahum, katika mambo ambayo kwamba wamekhtalifiana, thumma la yajidu fi anfusihim haraja, kisha wasijipate katika nafsi zao uzito, mimma qadaita, katika namna ulivyoweza kuhukumia mambo yao, wayusallimu taslima, na akawa watu hawa ni watu wenye kujisalimisha. Na hapo Al-Ansar wakawa ni watu ambao kwamba wameridhia kabisa kisma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufurahia, na wakamchukua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na wakarudi naye katika mji wao wa Madina. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna sayyidana wa azimana wa nabiyyana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidil khalaiq wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha min sama'i llagwi wa fuduli al-khabar wa tahu amma nahakum anhu wa zajar.
واعلموا أن الله تعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على وعلى أربع الخلفاء الراشدين، أولهم أبو بكر الصديق رضي الله عنه، وعمر بن الخطاب، وعثمان بن عفان، وعلي بن أبي طالب رضي الله عنه، وعلى بقية من أصحاب رسول الله رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات، ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أقم الصلاة يرحمكم الله.